Hali gani mtazamaji wa WA TV, mitamboni The Next MVP Tanzania, you can call me M bwana. Na leo nimeamua nije kutembea katika moja kati ya mitaa ambako anapatikana moja kati ya masuperstar ambao unawaona hapo kwenye skrini yako, na si mwingine ni Mchimba Samaki. Bwana, leo tumeamua kuja kumtembelea ili tupate kujua hali yake dhidi ya magonjwa ambayo alikuwa anaumwa, na tumeona bwana asiishie tu ndani, angalau na upate kujua hali yake inavyoendelea. Vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona pia
Naona
pia leo umeamua ushirikiane na mtoto kwenye kuonekana mbele za watu, mtoto naye aonekane. Ulifikiria kitu gani kufanya kitu kama hichi?
Sema sijafikiria kusema kwamba yeye anatakiwa aonekane, lakini ilikuwa kwenye harakati ya kuona hivi.
Au
Na yeye anatakiwa ashiriki, yeye ni msanii.
ndio unataka kumwandalia mazingira ni?
Kwa hiyo hapa mtoto wa nyota hapa ni like kidogo ya kufanya.
Ndio. Okay. Sawa. Mwanaume mwanamke?
Huyu yule wa kike na mambo mengi ya kuonekana kuwa kama kina Erasto, wachezaji wengine.
Sawa. Bwana, si tungetamani kujua jambo moja zaidi ya magonjwa ambayo ulikuwa unaumwa. Nadhani kanuni ya wasanii wa hapa kwetu wana utaratibu pindi ambapo mtu anapopatwa na shida wanakuja kumhudumia. Vipi upande wa maradhi? Je, unafanya hivyo hivyo au?
Mimi naweza nikasema kwamba kuna baadhi na ni mmoja tu, niseme ni mmoja ambaye ni Kifaru Maguru, ambao alikaa na mimi bega kwa bega na alileta mchango wake ndani ya magonjwa mpaka niwe hivi, lakini pia mkono wake ulichangia kwenye hali ya ushwari. Lakini tofauti na huyu sijaona msanii mwingine kwamba anaweza akasema
Mwana bashaka wona wo mwino ikalikala mu nyumba basi watafuta mafuta mafuta hiyo mtu.
wasanii wengine na hawajaji hata kama kumuona. Kwa hiyo
Sasa kwa labda kwa tathmini yako, jinsi unavyotathmini hali hii ilivyo, kwako unajijengea kitu gani?
Bote wanaoshangaa. Nipatie basi
mimi naweza nikasema kwamba wao kama wao nahisi na wenyewe ni binadamu, na wenyewe na mwili lazima na magonjwa.
leta
Kitu ambacho nilijifunza ni kwamba umwa au pata shida ndio utajua watu wa kweli. Nimeanza kuona sasa watu ambao ni marafiki zangu. Nimeona katika haya magonjwa yangu nimeanza kuona ndugu wa kweli na rafiki wa kweli. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba sio kila mtu unayekutana naye kwenye maisha ndio mzuri kiupande wako, sio kila mtu ndio msaada wako. Kwa hiyo wengine tunakuja kuwa marafiki wa kupita. Kwa hiyo mimi nataka nikwambia waendelee kuwa na mioyo kama hii ambayo umeweza kunionyesha kwangu, lakini ipo siku ulio na mwili ndio una magonjwa, wao pia wanapita kama hivi. Usifurahie kile ambacho mwenzako kilipita, lazima na wewe pia uvumilie kupita. Si kwamba tunaombea na wenyewe watapita nao pia, lakini aliyekuwa na mwili lazima
Labda kwa muda ambao Kifaru Maguru alifika hapa, ulikuwa unategemea ujio wake kwamba atafika au ilikuwa surprise?
yeye ilikuja surprise kwa sababu mara ya kwanza alikuja nilimuona alikuja na TV, alikuja na TV akaniambia mimi nikasema kwamba unajua kipindi hicho nilikuwa naumwa sana, lakini nahitaji msaada wa wasanii ambao nilikuwa nao nini. Akaja mara ya pili wakati anakuja kama msaada kwangu, kuja tena mara ya pili, yaani alikuwa anakuja kama emergency, ndio alikuja tu kitu mpaka sasa hivi anakuja kwa mara ya yaani ni mtu wa kwanza, yaani msanii wa kwanza na mtu wa kwanza ambaye naweza nikasema kwa upande wangu ambaye ni ndugu yangu ambaye sio wa kufanana ni wa kufanana.
Sawa. Na labda kwa hali hii ambayo ilikukuta, labda tungetamani kujua chanzo kikubwa kilikuwa ni nini cha magonjwa yako?
Mimi chanzo kikubwa cha magonjwa yangu naweza nikasema wataalamu na watu wa Na waganga na asili tuseme, naenda kupiga kwa sababu nilifika saa 1 asubuhi nikarudi nyumbani, nikasema kwamba acha tu nijitembeze. Ni kawaida tu nikaona sasa nijitembeze. Sasa kwa kijana acha nirudi kwanza nyumbani niachie naenda polepole chini asubuhi. Bwana tu kama tu nisingetoka pale nyumbani nije nirudi tena. Yaani ningekuta kazi na kila akiingia uwanjani akili inanipotea. Na nyuma ya hapo sikuelewa chochote. Ambapo nilikuja kupigwa tu na stori kwamba kulima shamba, kulima shamba, nilikuwa naanza kupanda na mtu anaitwa Yesu. Sasa hizo stori zote nilikuwa nakuja kuzifahamu, nilikuja kurudisha nyumbani. Na kuna muda nilikuwa nashinda kabisa siku nzima hamu ipo. Nilipinda kutokana na kama maombi, nilikuwa naombea, nilikuwa nakaa na soda asili.
Labda unajua kwa jinsi ambavyo mazingira yetu alivyo, watu wanadai kwamba pindi watu wanapoona mafanikio ya wenzio waga wanaanza kuleta vikwazo vikwazo. Labda kwa kulingana na magonjwa yako ambayo yalikukuta, je, hujakutana na mtu au jirani akatoa kashfa na kusema kwamba labda mwenzako wasanii watakuwa wameamua kuchanganya mchezo
Hiyo inazungumzika. Majirani wanajua huyu ndo kazi yake, anataka tu kumboa sijui nini. Mimi nawasikia nasikiliza. Kweli kwenye kazi kuna na haswa hizi kazi zetu lazima kuna kwenye hizi kazi ukizingatia vizuri, kila mtu anapendaga ile nafasi ya kwanza. Lakini kwenye wataalamu wanatusaidia nini, wanagundua kwamba ni sema kwamba ni kitu ambacho nyuma yake kama anaweza akachangia au kwenye fani hii msanii anaweza akachangia, lakini kikubwa ni kwamba kitu ambacho hajagundua kwamba nyuma yake ni kitu gani kinakuja kivipi. Chuma hicho kibebe au chuma hicho kibebe si hawajasema. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba upande mmoja wanaweza wakawa wanachangia, lakini upande mwingine labda ni mtumacho tu.
Sawa. Na tuseme kwa muda huu tayari hali iko freshi kidogo, naona angalau unapiga misele kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na labda kwa hatua zote hizi ambazo umezipitia za changamoto zako hizi na namna ambavyo tuseme baraza letu hili la nani, baraza la sanaa lijachukua uamuzi wowote ule wa kusema kwamba labda ukufanyie chochote, ukiwa kama mmoja kati ya wasanii ambao ni wakongwe hapa kwetu, ni kitu gani kingine ambacho umejifunza kupitia magonjwa yako ambao uliugua?
Naweza nikasema kwamba bana, Mungu na malipo yote ni kubwa hela ni kusaidia kwenda kusaidiwa kwa sababu ya sanaa yetu tunayoifanya. Mimi kwenye huu ugonjwa kufuatana na baraza la sanaa au wasanii wote kiujumla na sanaa yangu ambayo naifanya, nafikiri wenyewe wanaona baraza la sanaa lifanya na linaonaga kazi yangu, na mimi ni baadhi ya wasanii ambao wanategemewa sana na matatizo wote. Unaweza ukawa 6 7 na mimi huo naweza nikawemo, lazima tawemo. Kwa hiyo kwanza dembe inaweza isipige kupoteza silaha kama hizo silaha za wenyewe. Kwa hiyo hichi kitu wakae wakiangalia kwa umakini kama sanaa yetu wajifunze, na wasanii wenzangu wengine wajifunze kupitia hili. Lazima ikae chini baraza hiyo, wanaangalia msanii akiumwa lazima wawe wanakuwa kipaumbele kwa msanii, kwa sababu kuna natakiwa kuchangia. Sasa kipindi cha magonjwa lazima wanakuwa kipaumbele. Sanaa yetu inahitaji amani na upendo. Sasa upendo na amani utapatikana kama sio kipindi hichi cha magonjwa, cha mateso. Kwa hiyo hapo ndo msanii lazima ajifunze. Mimi hapa nimejifunza kitu cha kusema kwamba sanaa yetu lazima kutakuwa kuna watu ambao wanakuwa wanaangalia Shida kuna kitu labda nilikuja kujifunza, labda sisi wa huku ambao ni wapya wapya tulikuja kuja miaka ya nyuma, labda aweze akatuzingatia sana kwa sababu sisi ni wageni. Kuna mengine nilikuja kuona kwamba ni binadamu siku zote hai binadamu mara moja wanadamu kwa hiyo kuna upande unaweza kukosea, maana hawezi ukaweza kila kitu, lakini nimejifunza kwamba sio kila naishi naye ni rafiki wangu. Wengine wanakuja kwenye maisha yangu kama mpita njia, japo naweza nikajaribu kuforce kuishi nao vizuri, lakini inabaki kuwa mpita njia, sio wa kwangu.
Sawa. Na tukiachana na magonjwa yako, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wana sifa za kuwa na yani kuwa kawaida sana na watu, na ni mtu ambaye ni msanii ambaye pia hanaga sana masuala ya kupata na wasanii wenzake. Kwa nini uliamua kujitengenezea skendo kama na hii?
Mimi bwana, mimi naweza nikasema kwamba mimi nilichukua maisha yangu ya uhalisia nikaingiza kwenye sanaa. Yaani mimi nilijifunza baada ya hii kazi kuna maisha ya uhalisia ya kawaida, yaani maisha ya kweli. Nisichukue maisha ya sanaa niiweke mpaka kwenye maisha yangu ya kawaida, nitakuja kuiharibia. Mwisho wa siku sanaa tunaiacha. Yaani ni kama kitu tu cha kuja alafu kinaenda, unabaki kuwa tena vile ulivyokuwa mwanzo. Yaani unatakiwa ubaki kama vile mwanadamu kwa sababu hichi kitu sasa, niseme tu kweli kwamba sanaa hii inakujaga mwisho wa siku na kuacha. Sasa ushaacha unatengeneza mabaya na watu, uliacha unatengeneza mibrandi, huwezi kumsalimia mtu, wewe ni mtu umechukua kwamba sanaa ama usanii umejitengenezea kama wewe umekuwa karibu na Mungu, huwezi kuzungumza na mtu vizuri, huwezi kufanya nini, yani sanaa yako ndo kila kitu kwenye maisha yako. Sasa hiyo watu naweza nikasema kwamba mimi baada ya matatizo yangu nikiwa tu shwari kabisa vizuri, nikaona kile kipya sasa siku nyuma, mimi nawaahidia kwamba nitakuja na kitu kipya, hicho kitu kipya naahidi kwamba nitakifanyia haki na watakipenda na watafurahia kwa kile kipya, kwangu, watafurahia kwa kile nitakachokifanya na watajiuliza hii nembo ingetokaje kwenye ingetoka kwa nani. Nawaahidi kwamba nitakuja nifanye kitu kingine tofauti na kile ambacho walichokiona baada ya mimi kupata matatizo. Nimejifunza.
Okay, bwana, mimi niseme kwamba kwa leo wacha tuishie hapo. Ulikuwa nami mwanzo mwisho The Next MVP Tanzania. Nyuma ya kamera nipo na Dikine mwanangu nguvu ambaye anazidi kunipaisha kindaki ndaki. Bwana, tukutane katika vipindi vingine. Ciao.